Tunakuza tasnia ya mziki ya East Africa. Diamond anaweza kuwa mbaya, lakini hii mnyonge mnyongeni yake yake mpe.
Hapa kidogo tu, kidogo tu, tukiangalia kwenye mitandao now, with whatever you said, kuna Wakenya ambao wana feel Diamond Platnumz should apologize to Kenyans sababu hakuperform, for not performing.
For what? Sikiza, kila msanii ana tarakimu yake na ana branding yake. Wakati vita ilizuka pale kwenye stage, wakati kulikuwa na taharuki, una expect artist apande kwenye stage aende akaperform? Inaitwa emotional intelligence.
But after,
Inafaa uangalie crowd inakaaje.
Cassypool pale Okay, personally nilikuwa kwa ground na pale mafans ndo walicharge wakishout Willy Pozee.
how about after?
Unajua mafans wale wa Kenya and they had to protect their own. So pale ukisema mafans online pale kulikuwa sasa vitu kwa ground.
Yote tano tisa, narudia kwa kusema hivi, kwenye ground pale kulikuwa na watu ambao walikasirika, sawa, asante. Lakini baada ya hii maneno tuna damage control aje in terms of kuhakikisha kwamba hatuleti chuki kwenye East Africa. Leo hii mnadhania mtaita Willy Pozee international artist is kama hata perform outside Kenya, ama mnataka kubaki abaki ana perform international artist kama hana uhusiano na mandugu zake wa East Africa? Msimdanganye, msimdanganye nyinyi online media, msimdanganye.
Haya.
Mwambieni Willy Paul kitu moja, na ni ndugu yetu na tunampenda, na yeye ndo king wetu. Na wakati king anatolewa nguo, sisi ndo tunamvalisha nguo. Wakati king anaharibu hewa, mtu mmoja anabeba hewa anasema ndo ameharibu, ndo anamfunika uchi. Yule ni king wetu, lakini tumwambie anahitaji mandugu zake kutoka Uganda, anahitaji mandugu zake kutoka, na usikunie kwa sahani imekulea. Tulikuwa na Viki Vikina Tanzania, tukamuuliza mnajua Willy Paul? Wakasema tunamjua. Kafanya ngoma na Rayvanny na kafanya ngoma na Nandy.
Kwa hivyo ni international.
Wapatie pointi.
Ni international.
Kafanya nini ngoma na nani?
Rayvanny na nani?
Kafanya ngoma na nani?
Rayvanny na nani?
Alijulikana kwa vile amefanya ngoma hapa peke yake. Mbona wasanii wote wenye wanafanya ngoma bila kufanya collab na watu wa Tanzania wasijulikane Tanzania? Sitaki kutaja jina, kuna gospel artist tulimtaja tukamuuliza mara tatu akasema tumjui. Hiyo tunaonanga tu tunasoma kwenye nini, kwenye Malaika ikipita.
Now.
Tasnia ya muziki ya Kenya imeisha mpaka ma gospel artist wanapiga ngoma kwa club. Ngoja bana. Mbona tunachanganyikiwa mwanangu?
Shehe, naomba nikuulize swali.
Mbona za ndani sasa zinaanza kupunguka mwanangu?
Umesema kuwa Diamond hana makosa, Willy Paul hana makosa.
Mbona za ndani zinapunguka?
Cassypool, naomba nikuulize hii swali. So kulingana na vile, kwa sababu mafans tunaona kuwa na wanaona kuwa we are not supporting our Kenyan artists, we have to support our own. Ni kipi ungependa kuambia? Because also venye tu Shiko amesema walikuwa wanaomba Diamond apologize cause kulingana na vile list ilikuwa he was supposed to kuperform after Willy Paul. Sasa hapo ndo mambo ilitokea.
Na pia wamelipa.
Na pia amelipwa.
Yeah.
So
Makosa ambayo ndugu yetu Diamond alifanya na apologize kwa mafans wake, sio kwa Willy Paul, ni ya kwamba mafans walijitokeza kwa wingi kwa sababu wanataka kusikia Diamond ana perform ama kuona Diamond akiperform. Kweli ni disappointment hiyo, tumwachie apologize kwa mafans wake, lakini tusitumie hii kiki kwa kumjaza na kumpuliza mdogo wetu kwa kumwambia wewe ndo king.
Miongoni mwa
After hii kiki, what next?
Okay.
What next? Mimi nakuuliza. Ngoja ngoja niwaambie what next? Unapatia pointi? Msimpulize. Muache Tumbili ampulize kwa sababu Tumbili ako maokoto. Nyinyi msimpulize tafadhali. Unasikia hiyo pointi? Msimpulize. Msimpulize tafadhali, muacheni kazi ya kupuliza, ni sisi ndo tunapulizanga kwa sababu ya maokoto. Lakini swala inapokuja ambao East Africa watu wanafaa kufanya muziki, mtuachie tuongee na tuongee ukweli. Dini ya Kiislamu inasema kwamba ongea ukweli, ikikwaza mtu ikwaze.
Haya, haya.
Mnadanganya Pozee. Pozee anahitaji Diamond, Pozee anahitaji Rayvanny.
Cassypool. Cassypool, sikia hivi. Okay, venye hiyo kitu ili happen, hiyo vita yote ili happen, eh? Do you think hiyo treatment alipatiwa wasanii wageni na versus yenye alipatiwa Willy Paul, are they the same?
Ninasema siku zote msanii jipackage. Ukienda pahali na baiskeli utapewa pesa ya kukunywa uji kwa barabara.
Lakini Willy Paul ni mnoma.
Ukienda pahali na pikipiki utapewa pesa kufuel pikipiki 300. Ukienda pahali na gari utapewa pesa ya mafuta ya gari. Ukienda pahali na matatu watakwambia ndugu yangu, hii ndio fare kupanda matatu. Kwanza kuwa na manager. Usiende kuwa kwa rangos kama hiyo. Tunakupenda sana Willy Pozee.
Tafuta Shiko Gitau akuwe maneja wako, tafuta PA akuwa anafanya kazi yako, unakaa kwa VIP, unaletwa pale ndani. Diamond kutoka hata baada ya hizo rangu zote, mliona Diamond ametoka kwa gari, ana protect brand. Tusifanye Willy Paul achukiwe Tanzania, tusifanye Willy Paul achukiwe East Africa. Kwa sababu gani? Leo hii Muganda akiona kitu imefanyika kama hiyo, unadhani atakaribisha Willy Paul Tanzania ama atamkaribisha Uganda? Mnakosea. Na kuhusu masuala ya nani anamfunga, mlikuwa mmecomplain. Oh, siku zote. Oh, hawa Tanzania wanakuja wanafanya show, alafu wanakuwa show stopper. Sisi local hamwachio kuwa local, mnapigana mbona mnapigana mwanzi show? Bien alikaa na Eric One backstage Tanzania kwa show ya Sean Paul mpaka saa 12. Akanyenyekea for 8 hours. Akasepa na kijiji Tanzania. Wewe umewekwa masaa mawili unataka kutupa ngumi jameni?
Lakini shehe, mbona kidogo support your own?
Makosa hiyo.
Why not supporting your fellow Kenyans?
For the past
Kidogo, kidogo.
Unasikia Shiku, wacha maswali za wewe mtoto wa kike nisikwambie.
Songa hapa Cassypool.
Okay, Cassypool, Cassypool.
Acha nikuulize.
Songa kidogo.
Ali.
Kidogo. Cassypool, one of the most interesting things umezungumza.